Hiyo furaha ya mchongo hiyo.
Furaha ya mchongo.
Na wala si hatujaumia. Ngoja niwaambieni. Watu wa Yanga hatujaumia. Watu wa Yanga watu wamefurahi, wameona mashabiki wao.
Hata kidogo. Hata kidogo.
Watu wameenjoy.
Tatu Malogo maamuzi yake hapo.
Tena huyo Tatu kumsikia
Tena huyo dada ana roho mbaya huyo. Ana roho mbaya huyo. Ana roho mbaya huyo.
Mnataka kipi ambacho kimemuumiza zaidi?
Tatu Malogo anaongoza kwa kuihujumu Yanga.
Nilijua yuko serious ligi kuu mpaka kwenye mabonanza. Ah, yule dada kiboko. Yule dada kiboko.
Mpaka Bonanza.
Mpaka mabonanza. Ah, yule dada kiboko.
Kwa hiyo ina maana tusitarajie pambano lingine.
Eh. Utatarajia vipi mwamuzi anakuwa Tatu Malogo?
Wenyewe mnamtaka nani?
Hilo pambano labda ongee Mama Samia.
Mpaka mama.
Yaani kama hakuna mtu mwingine wa kutuambia sisi tucheze na Simba, eti mechi tukubali vipi wanakuja na mamluki?
Hatuwezi tukakubali.
Hatutaki.
Lakini msemaji amesema kwamba
Semaji nani?
Semaji nani?
Tunakwambia sisi tuelewe.
Sisi tunaongea hapa Godi na Kevo, unasema semaji, semaji anafanya nini?
Sisi tunacheza. Ndio tunaongea. Tuelewe tunachoongea.
Susa imekuwa kaida yenu Godi.
Sisi tunasusa nini? Tumesusa nini?
Hadi ligi kuu imeonekana nyie mnasusa.
Mwandishi anajielewa.
Ambaka hakuna haki lazima wasuse.
Tumesusa nini?
Mara sita mfululizo
Ambaka hakuna haki
Mara sita
tunanyuka kwenye ligi yao, unaongea nao nini? Hao weupe tu.
Waandishi kweni watu wa ukweli, kweni watu wa wazi.
Wacheze michezo hiyo hiyo.
Ongeeni nyie mpira, mnaona mpira mchezo wa wazi. Wote mmeona kilichote. Sisi tumekuja uwanjani kwanza tumenyanyaswa kama ni Simba hapa ni kwao. Tumewekwa chumba cha away, chumba chenyewe kina kaka tumepigwa hadi dawa na yaani influencers wa Yanga tumecheza na wachezaji wa championship na bado tumewekewa dawa.
Hadi chumbani
We mchezo ni
Na bado yani penalty refa haoni. Penalty mbili.
Haoni.
Moja kipindi cha kwanza, nyingine kipindi cha pili.
Kwa maana alikuwa na maelekezo.
Kaka, mwamuzi wa mezani anakuja ananiambiaje? Hata mimi naona kaka, mnaonewa. Mwamuzi wa mezani kaka, naona hata mimi mnaonewa. Tatu Malogo, ah, kiboko. Yule dada kiboko. Eh.
Mechi ikiwa waandishi wa habari, chezeni waandishi wa habari.
Yule Tatu Malogo, ah.
Celebrities wacheze celebrities. Mechi ikiwa ya watu wanao kwenye shughuli zao za kucheza mpira wacheze wao. Hii mechi tumekubaliana ni ya mashabiki.
Kwa nini mnaleta wachezaji wa championship?
Kwa nini waleta wachezaji wa championship?
Kaka, nimemwona mpaka kiungo wa Mbuni. Hawa watu wako serious kweli. Nimemwona kiungo wa Mbuni, ni jina simjui. Alikuwa amevaa namba ngapi? Alikuwa amevaa namba 28.
Yule Shabani Mkushi.
Shabiki wa Sasa sisi tunataka wanachama, tunataka influencers.
Shabani Mkushi mimi namjua. Yani namjua, sio leo.
Wanaletea wachezaji.
Yaani Mkushi mimi nilikuwa nacheza naye mpira Mkushi. Nimemwacha kwenye shughuli zake za mpira, mimi nimeendelea na shughuli zingine.
Na basi
Eti leo mimi nakutana naye uwanjani eti nashindana naye.
Sentafu wao umemwona? Sentafu wao Ndondo Cup ikianza, nitakuja kuwekea picha aliocheza leo.
Wachezaji wao wana miili migumu.
Wachezaji mpaka Ndondo Cup shehe.
Uwanja wa Kinesi akosekanagi.
Wachezaji wanacheza kinesi muda wote. Unatuletea sisi tu. Mimi jana nilikuwa kwenye harusi.
Kuna fullback moja.
Wao wenzangu walikuwa wanafanya mazoezi usiku kwa usiku.
Kaka, kuna fullback moja ina rasta rasta hivi kama Kibu, sio amemwokotia wapi yule mchezaji kaka.
Unaleta watu wa Premier League.
Wanaleta mpaka wachezaji wa ligi daraja la kwanza kaka. Eh.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.